Leny Yoro ambaye huenda akakosekana kwa zaidi ya miezi mitatu katika kikosi hicho cha Manchester United. Bernard Kashirika, kukosekana kwa zaidi ya miezi mitatu Leny Yoro kunaweza kukawa na pengo kubwa zaidi katika kikosi hicho, na labda Manchester United ifanaje kuweza kuziba pengo hilo?
Kwanza ni pigo kwa mashabiki wa Manchester, ni pigo kwa mwalimu mwenyewe Erik ten Hag katika mipango yake ambayo inawezekana alikuwa ameshaanza kuitengeneza kuelekea msimu unaokuja, na inawezekana hiyo mipango ilikuwa inamhusisha Leny Yoro. Kwa hiyo atatakiwa kusubiri kidogo ili kuweza kumuingiza Leny Yoro kwenye mipango yake baada ya injury na ripoti ya daktari. Lakini ni pigo kwa Leny Yoro mwenyewe kama mchezaji, kwa sababu inawezekana alikuwa anafikiria hii ni platform kwenye big stage kuonekana, na hasa kwenye ligi inayofuatiliwa zaidi kama Uingereza. Ukifikiria ukihusisha ametokana na ligi ambayo haijawa na umaarufu kama ligi ya Uingereza. Kwa hiyo hata yeye amekwenda kupoteza kitu. Lakini mwisho ni ukisema kuna pengo, kwangu mimi siwezi kusema kuna pengo la moja kwa moja kwa sababu United iliyomaliza msimu haikuwa na Leny Yoro. Na inakwenda kuanza msimu bila Leny Yoro. Lakini uhitaji wa Leny Yoro ndo upo, si pengo, kwa sababu hatujauona msimu wote United ikiwa inacheza na Leny Yoro. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu kama hiyo ikawa ni inasababisha kusiwe na hiyo sifa ya pengo kwenye kikosi cha United, ila umuhimu au kukosekana kwake kwenye kikosi cha United baada ya injury kuna kwenda tu kuvuruga ile mipango ambayo ilikuwa ni mipya, yani watu wangeenda kuiona United labda yenye shape mpya, mwalimu anakwenda kuathirika. Sasa atatakiwa kuwa na mipango ya muda mfupi ambayo haitamuaccommodate Yoro, na then arudi kwenye kikosi na mwalimu aanze sasa kumuhusisha na mipango ambayo inawezekana ikaenda kuisaidia United kwa uwepo wake.
88.5 Shamba FM.